Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSSTV tunasema ulipo tupo.
Wafanyabiashara wa mahindi katika mji wa Tunduma walalamikia utaratibu mpya uliopo katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Zambia ZRA unaosababisha kuwakwamisha kuendelea na biashara. DSS tumefika katika eneo la tukio na kuzungumza na wafanyabiashara hao, na haya ndiyo yalikuwa maneno yao.
Salama salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Renatus Rutabana. Sisi malalamiko yetu ni kwamba sisi tulikuwa tunanunua mahindi ngambo ya Tanzania. Yaani kwa maana mahindi Wazambia walikuwa wanatuletea upande wa Tanzania, tunanunulia upande wa Tanzania. Huku na huku Tanzania TRA ikataka ushuru, ikataka mapato kwamba lazima mahindi lazima tuyalipie mapato. Huku na huku tukaenda wakatuambia TFDA sijui wapi na wapi, wakatuambia tukafika kwenye mwafaka, tukakubali kulipa mapato ya Tanzania, si ndio? Tukalipa mapato yetu na dokumenti zetu tunazo hapa za TRA, hizo hapa tunazo, tumelipa mapato, tumemaliza kulipa mapato. Sasa gari kutoka ng'ambo kuzileta huku, Wazambia wakafanyaje? Wakazuia gari zetu. Wakasema haiwezekani, mahindi sisi tunatoa bure. Sisi kama serikali ya Zambia, mahindi yanaenda Tanzania bure. Haiwezekani sisi tukatoa bure alafu Tanzania ikadai ushuru, ikadai kodi ya mahindi. Kama ndio hivyo, Tanzania inadai kodi ya mahindi na sisi lazima tudai kodi ya mahindi. Kwa maana hiyo sisi tumeshalipia TRA kila kitu. Sasa sisi tumezuiliwa mahindi yetu, magari yetu yasivuke. Tukiwafuata watu wa TRA wana 1 2 3, tunaomba mtuambie kwamba 1 2 3 kinafanyika. Watu wa TRA wanatuambia sisi hatujui mpaka muende wapi, muende mkaongea na watu wa Zambia. Sasa tukaona hatuna jinsi tukimbilie wapi. Ndio, kwa sababu hiyo tumeshaiongelea na tuko na watu wengine tumewapigia watu wa juu wakasema hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama ni mahindi yanatoka nje ya nchi, yanatoka nje ya nchi yanaingia Tanzania, na vidi mahindi yaingie bure, si ndio? Na sisi tulikuwa tunatoa mahindi upande wa Zambia tunaleta Tanzania, lakini tulikuwa tunafuata process zote za serikali, tunalipia ushuru kama watu tunavyofanyaga siku zote.
Asante. Kwa hiyo mlicholipia ni ushuru na sio TRA. Je, TRA imekuwaje tena wanachukua ushuru nani mapato badala ya ushuru?
Basi hapo ndo sisi ndio maana tumeshindwa kuelewa, kwa sababu tumelipa mapato na ushuru tumelipa vile vile.
Asante.
Ndio mheshimiwa, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Haruna Warioba. Sisi tunalalamika wafanyabiashara, tumekuja kununua mahindi mji wa Tunduma. Mahindi hayo tunatoa sio kwamba tunanunua Zambia. Hayo mahindi tunanunua ndani ya Tanzania. Serikali ya Tanzania walisema kwamba mahindi yasitoke ili kuingia ingie. Baada ya hapo tukawa tunaingiza mahindi kuingia Tanzania kupeleka sehemu ambazo zina njaa. Sasa ikafikia hatua serikali wakaniambia kwamba tulipie. Sisi tukakubali, tukalipia TRA, tukalipia halmashauri, vigezo vyetu tulitumia. Matokeo yake tunatoa mahindi yetu kufika hapa custom getini pale tukazuiliwa kwamba mahindi hamna kutoka kuingia na watu wa Zambia. Sasa tunashindwa kuelewa, serikali yetu inachukua mapato tunalipia halmashauri, lakini sasa wanashindwa kutusaidia. Sasa tumeona bora tuje tuamie kwenye vyombo vya nini vya habari ili waweze kutusaidia.
Kwa jina naitwa Zawadi Nason, natokea Dodoma.
Wewe unatokea wapi? Dodoma. Wewe una malalamiko gani juu ya serikali hapa?
Na malalamiko kwa sababu tangu juzi tuko hapa na hichi kilio chetu mkuu wa wilaya anakijua, mbunge anakijua, viongozi wote wanajua. Cha ajabu tunakuja hapa tunakalishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hizo dokumenti hazijatoka. Na tunaambiwa tulipie, lakini bado kuna ugumu. TRA wanatuambia tuende kwa watu wa vipimo. Tukienda kwa watu wa vipimo bado tunakalishwa. Na leo tena limeibuka lingine kwamba tunatakiwa tulipie wapi Zambia, tupewe na document ili tuvuke huku. Na ikiwa kwamba Wazambia wenyewe ndo wanayeleta mahindi hapo kwetu Kwenye mpaka wetu tutalipiaje sisi? Inabidi walipie wenyewe wa Zambia kwa sababu wameleta kwetu.
Okay, asante. Hayo ni maoni ambayo tunaendelea kudodosa hapa katika mji wetu wa Tunduma, ambayo kiukweli ni kwamba Wazambia wameanzisha utaratibu katikati ya wafanyabiashara, hivyo inawaathiri wafanyabiashara hawa kuendelea kwenda kuwapatia mahitaji ya vyakula katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba niendelee kuongea na mfanyabiashara mmoja hapo. Karibu.
Naitwa Hamisi John Nyanje.
Unatokea wapi?
Natokea Dodoma.
Unatokea Dodoma.
Ndio.
Uko hapa katika mji wa Tunduma tangu lini?
Tangu na kama miezi miwili hivi.
Miezi miwili. Nini kimekupelekea mpaka uwepo mpaka sasa hivi?
Mimi nilikuwa nafanya biashara mahindi, nachukua mahindi hapa Zambia. Kipindi tunachukua mahindi Zambia, Wazambia walikuwa wanaleta mahindi vizuri tu, wanatuuzia sisi Wabongo wa Tanzania, tunapeleka sehemu mbalimbali kuwauzia wenzetu ambao kidogo mvua hazikunyesha vizuri. Tabia wa Zambia walikuwa hawadai chochote. Sisi tukaamua tukachukua mahindi tunaleta huku, lakini imetokea TFDA, TRA, nini TBS, halmashauri wanatudai sisi ushuru, yani sehemu tano mpaka nini watu wa shamba, bwana shamba anadai ushuru. Sasa sisi kama wafanyabiashara, sisi tuna hali ya hatujasoma, ila tunachukua tunapata mahangaiko kidogo ya kwenda kusomesha watoto wetu, kuhangaika kufanya biashara ndogo ndogo za kuchukua, tunachuruza kama wafanyabiashara wachuruzaji, umenielewa? Leseni kweli hatuna leseni za biashara TRA, tunalipia ushuru ambayo Tanzania nzima inajulikana kwamba ukilipia ushuru halmashauri moja ulipia halmashauri nyingine. Sasa hapa Tunduma tunalipia sehemu karibu tano. Sasa serikali hii ya Tanzania inatupeleka wapi? Kitu kimoja unalipia ushuru mara tano.
Asante. Huyo ni mfanyabiashara ambaye analalamika namna ya utaratibu wa serikali yetu ambao haujawekwa sawa sawa, kwa maana TFDA ni kampuni au inatokana na serikali, bado kuna watu wa agriculture, bado watu wa ushuru ambao ni halmashauri, na bado TRA pia. Zote ni kampuni, ni sehemu husika moja ambayo ni shirika moja la Tanzania. Kwa hiyo wafanyabiashara nao pia hilo nalo wanaona ni tatizo kwao. Walikuwa wanaomba serikali iweze kuwaangalia kwa jicho pevu ili waweze kupata sehemu husika moja ambao au mbili ambazo zinatakiwa kulipa.
Mimi naitwa Elizabeth Jackson Liza.
Elizabeth Jackson Laiza, uko hapa tangu lini?
Niko hapa tangu mwezi wa 5.
Tangu mwezi wa 5. Nini kimekufanya ukae hapa mpaka sasa?
Mimi ni mfanyabiashara wa mahindi na mahindi yetu sisi tunanunua Tanzania, tununui Zambia. Lakini wakati wa kupakia tumelazimishwa kurudi TRA tulipie, lakini tumekubali kwamba tunalipia, hakuna shida. Tumelipia sisi tangu asubuhi, tuko hapa TRA, tunatakiwa tulipie, tumelipia, lakini mpaka sasa hivi hatujapata msaada kwamba tunaruhusiwa kuondoka na mahindi yetu, na document tunazo tushalipia.
Sasa nini kinasababisha msiondoke? Je, custom amezuia msipite au kuna jambo jingine?
Wamekuja Wazambia, sisi tulikuwa tunapita huku chini. Wamekuja Wazambia na TRA wametulazimisha turudi TRA huku tulipie. Tumelipia, tunataka tuvuke. Wazambia nao wamekuja wanasema tunataka nao mapato.
Kwa maana kwamba mara ya kwanza gari zilikuwa hazipiti katikati ya eneo la forodha.
Sisi tunanunua mahindi Tanzania, hatununui Kenya, hatununui Zambia, tunanunua Tanzania.
Kwa hiyo wao wameona magari yakiwa ndani ya Tanzania alafu wamekuja kukamata ndani ya Tanzania.
Ndio.
Sasa nini kiongozi wa TRA kwa nini hataki kuwasaidia ikiwa magari yanayozuiliwa yako ndani ya nchi yenu?
Tunashindwa kujua, ndio maana mpaka sasa hivi giza limeingia, tuko hapa hapa. Tumeshindwa kupata msaada popote pale.
Mmeweza kufika na kuwasiliana na viongozi wote wa TRA?
Ndio, na tumeshalipa makaratasi, document tunazo.
Asante. Nafikiri tuna haja kama DSS TV kwenda kumuona mkurugenzi pamoja na viongozi wote kwa ajili ya lalamiko la wananchi hawa ambao wao ni wajasiriamali kwa mujibu wa sisi wafanyabiashara wa hapa Tanzania, ambao wao wananunua mahindi si nje ya mipaka ya Tanzania bali ni ndani ya mipaka ya Tanzania. Magari yanayozuiliwa kwamba yasiweze kusafirisha mazao hayo yako ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini wanazidi kukosa msaada kutoka serikalini kwa ajili ya kuruhusiwa magari yao kuendelea ili waweze kwenda kuwapatia Watanzania ambao wako hawana vyakula. Hii ndiyo maoni ya wafanyabiashara wa mazao katika mji huu wa Tunduma. Nikiripoti kutoka hapa Tunduma, mimi ni Akbel Mbiela kutoka DSS TV. Asante.